Hujambo mtazamaji wa ITV popote pale ulipo, karibu katika Shamba Lulu moja kwa moja kutoka hapa Negezi, wilaya ya Kishapu, mkoani Shinyanga. Na hapa tulipo tupo kwenye zahanati ya Negezi kama ambavyo unaona hapa na kule unaona majengo yale ndio majengo yenyewe ya zahanati. Kituo hiki ni maalum kabisa kwa ajili ya huduma ya mama na mtoto, na kubwa zaidi kama ambavyo tumekufahamisha, kubwa zaidi ambalo limetuleta hapa ni kitu hiki hapa tunakiona viazi lishe, na uzuri wa kiazi hiki kama ambavyo umeelezwa na wataalam wa afya kwamba ni moja kati ya kiazi bora kabisa kwa ajili ya afya ya mama mjamzito pamoja na mtoto. Licha ya eneo hili kuwa ni zahanati, lakini kuna jengo pale mahususi kabisa ambalo limeandaliwa na World Vision kwa ajili ya kuongezea thamani zao hili la kiazi lishe, muhimu zaidi kwa ajili ya afya ya mama na mtoto. Katika kipindi hiki tumeanzia shambani, na kule shambani umepata nafasi ya kuona uzalishaji wa zao hili la kiazi lishe, moja kati ya zao ambalo linalimwa kwa wingi sana katika mkoa huu, na msisitizo mkubwa umetoka World Vision ambao wamewawezesha wananchi wa eneo hili kuweza kulima kiazi hiki kwa wingi kabisa ili kukabiliana na matatizo mbalimbali ya afya. Na bango lenyewe kama unavyoliona hapa, viazi vitamu vya lishe vyenye wingi wa vitamini A. Na je, unajua upungufu wa vitamini unasababisha kushuka kwa kinga za mwili, uoni hafifu na unaweza kusababisha upofu hata kifo. Chakula ambacho hujenga familia na nguvu ndicho ambacho kimetufikisha katika kijiji hiki cha Negezi, wilaya ya Kishapu, mkoani Shinyanga. Na hii ni Shamba Lulu. Kama ilivyo Shamba Lulu, tumeanza shambani na tumekuleta moja kwa moja kuona lile zao ambalo limetolewa shambani linaletwa kuongezewa thamani na linatumika kwenye matumizi ya afya ya binadamu, hasa mama mjamzito pamoja na mtoto. Mimi ni Abdallah Mwaipaya, karibu katika Shamba Lulu. Ufuatane nasi ili uweze kuona yale ambayo yanafanyika katika uongezaji thamani kwenye kitu hiki hapa. Naomba kuniambia wewe ukiwa mkazi wa eneo hili la Negezi, unaelewa nini kuhusiana na kiazi lishe? Kwa sababu naona wananchi wa eneo hili wamehamasika sana katika kulima zao hili la kiazi lishe
Kiazi lishe ninavyokielewa mimi, kwanza kiazi lishe hiki kina wingi wa vitamini A ambacho kwanza inaimarisha afya ya ngozi, macho na ubongo, hupa mwili kinga. Tatu, inaimarisha afya ya ubongo na kumbukumbu, inaimarisha mfumo wa afya na mfumo wa uzazi. Vile vile hiki kiazi lishe kina nyuzi nyuzi. Hizo nyuzi nyuzi zinasaidia umeng'enyaji wa chakula pia.
ambao wanaita makapilishe, si ndio?
Pia kinazuia kansa ya utumbo mkubwa.
Lakini tunavyokiona hiki chenyewe kiazi lishe, elimu kuhusiana na hii yote umejifunza wapi? Wewe ni kama mwananchi tu wa kawaida,
Ndiyo. Elimu ya hiki kiazi lishe nimepewa na wahudumu wa afya wa kituo chetu cha hapa Negezi. Ndio wametuelimisha kuhusu hiki kiazi cha lishe, wenyewe wameelimishwa na mradi wa Enrich, walivyoelimishwa na wenyewe wakaja kutufikia jamii wakatuelimisha pia na sisi.
una watoto na pengine ulivyokuwa unawaleta watoto wako kwenye kituo cha kliniki labda uliambiwa nini kuhusiana na watoto wako?
Ndiyo. Kliniki.
Labda
Niliambiwa anaweza kutengeneza uji wa mtoto kupitia hiki kiazi lishe. Mtoto anaweza kunywa uji na kiazi lishe kikiwemo. Vile vile naweza kumtengenezea mtoto juisi kwa kutumia kiazi cha lishe ili aendelee kuimarisha vitamini A mwilini na kinga ya ngozi, macho na ubongo.
moja kati ya vitu ambavyo vimetuleta hapa ni kuangalia namna ambavyo kiazi hiki kinaongezewa thamani. Umetaja hapa sijui juisi ambayo ulikuwa unawapa watoto nyumbani kule, lakini kwenye eneo ambalo World Vision umeliandaa kwa ajili ya kina mama wenyewe kuweza kuandaa hivi viazi lishe kuviongezea thamani, nimeona ulikuwa unatengeneza chapati.
Ndiyo.
Hebu naomba uniambie utaratibu wa kutengeneza chapati kwa kutumia viazi lishe ili hata mama aliyeko nyumbani pale aweze kufahamu.
Nitaviosha viazi vyangu vya lishe, nikishaviosha natia kwenye sufuria langu, naweka maji, naweka pia na mafuta jinsi wahudumu walivyotufundisha kwamba haya mafuta yanasaidia ufunzaji wa vitamini A.
Naam.
Nitavitokotesha viazi vyangu vya lishe, vikishawiva Navishusha. Baada ya kuvishusha ndo navimenya maganda. Nachukua changu kinu na ponda ponda. Na viponda ponda mpaka vinalainika. Vikishalainika nachukua unga wa ngano kama ni kilo 1. Nitachukua hivi viazi vya lishe nusu. Ndo naanza sasa kufanya mchanganyiko. Nitachanganya, nitachanganya, nitaona mchanganyiko wangu. Baadaye naweka na nini na chumvi. Nachanganya unga wangu. Baada ya hapo nikiona kama bado mgumu mgumu, naongeza na maji kidogo. Nitaweka na vimafuta tena kidogo ili kulainisha ule unga wangu. Ndio naanza kutengeneza vimatonge. Flampeni yangu tayari pale.
Naanza kusukuma ile.
Ehe, naanza sasa kusukuma chapati yangu. Nasukuma chapati yangu natia kwenye flampeni. Naanza kukaanga, natoa. Hivyo tu.
Na uongezaji huu wa thamani unadhani umewapa faida gani nyinyi wakina mama wa eneo hili la Negezi hapa Kishapu mkoani Shinyanga?
Faida ya viazi lishe tuliyoipata ni kama ni zao la biashara, matumizi ya nyumbani. Mwanzo tulikuwa hatujui, lakini kwa sasa hivi maisha murua na viazi lishe.
Na mtazamaji, bado tuko kwenye eneo hili hili la zahanati ya Negezi, na pale ndipo ambapo shughuli nzima za uongezaji thamani zao hili la kiazi lishe unafanyika. Na hapa nipo na Bi Amina John. Wewe pale ulikuwa shughuli kubwa ulikuwa unaifanya ya uongezaji thamani zao hili la kiazi lishe, nini hasa ambacho ulikuwa unakiandaa
Pale nilikuwa naandaa futari la mtoto ambaye ametimiza kuanzia miezi 7 na kuendelea. Nimechukua vyakula makundi matano ndo nikaanza kuandaa.
ambavyo ni,
Kundi la kwanza nimechukua viazi lishe, kwenye kundi la pili nimechukua kunde na maziwa, kwenye kundi la tatu nimechukua mboga mboga ambao ni matembele, kwenye kundi la nne nimechukua ubuyu kwa ajili ya juisi, kwenye kundi la tano nikachukua karanga.
na utayarishaji wake ukoje unapochanganya mchanganyiko huo wa chakula au lishe?
Yaani kunde zilivyoiva nikachukua vile viazi nilivyovikatakata nikaviweka kwenye ile sufuria ambalo tayari linatokota jikoni na zile kunde. Nikachukua karanga, nikachukua na yale maziwa, nikaviweka kwa pamoja kwenye hiyo futari ya mtoto. Baada hapo nikaendelea kutokotesha vilivyoiva vile vyakula. Nikachukua mboga mboga ambayo ni tayari nilikuwa nimeshaisafisha, nikaikatakata, nikaweka kwenye ile futari la mtoto, nikatoa zile kuni nikaipua. Kawa nakoroga tu hivyo hivyo na vuguvugu tu hivyo hivyo.
Wataalamu walikwambia kwenye uongezaji huu thamani wa kiazi lishe kwenye mchanganyiko huo na kupata hiyo lishe bora. Hii mafunzo haya labda na wewe uliyapata wapi na imewasaidia vipi wa mama wa eneo hili la Negezi hapa Kishapu Shinyanga?
Hii elimu nilipata kupitia wahudumu wetu wa afya, kupitia ule mradi wa Enrich.
Kwa hiyo kwako wewe kiazi lishe kama mwanamama, kiazi lishe kwako unakichukuliaje? Unaona kina umuhimu gani?
Kwangu kuna umuhimu. Kwanza moja, nimepata vitamini A kwa wingi, pia kuna madini chuma. Yaani tunaimarisha ngozi, macho, bongo na akili pia.
Na mtazamaji wa ITV, bila shaka unaendelea kufuatilia. Umeona na aina mbili za uongezaji thamani kwenye kiazi lishe. Kwanza umeona utengenezaji wa chapati, maelezo namna hii, lakini mara pili umeona namna ambavyo kinaandaliwa katika kutengeneza ile lishe ya mtoto. Na sasa moja kwa moja tunaenda pale. Pale ndio shughuli nzima ambapo huwa zinafanyika katika uongezaji thamani wa zao hili la kiazi lishe. Na hapa tunaangalia kitu kingine. Nimekutana na mwanamama unaitwa nani?
Naitwa Jeni Mahona.
Jeni Mahona. Unafanya nini kwenye kuongeza thamani kwenye kiazi lishe?
Mimi nilichokuwa nakifanya nilikuwa naandaa uji wa mtoto.
Maandalizi yake tafadhali, hebu tufahamishe hata mtazamaji na tuangalia pale aweze kuona, ili aweze kuandaa uji wa mtoto kwa kutumia kiazi lishe anapaswa achukue hatua gani?
Nikitaka kuandaa nachukua mahindi nayapeleka mashineni kusagwa kwa ajili ya unga. Alafu nikianza kukoroga huo uji, nachukua huo unga na ukoroga, natia na maziwa ambayo ni nani, ni kundi la pili kwenye asili ya wanyama. Nauacha uji wangu natokota. Baada ya hapo napunguza moto, nikiona umeiva napunguza moto. Naweka mboga mboga ambayo itaiva kwa mvuke.
Mboga mboga ambayo sasa ndio majani yale ya kiazi lishe.
Ndio majani ya viazi lishe, matembele, yani matembele ya majani ya viazi lishe. Nikiweka hayo natia sukari. Mwisho kabisa naweka tunda ambalo ni ukwaju ili madini chuma yafyonzwe yaliyomo kwenye matembele ya viazi lishe. Na mwisho naweka virutubishi mchanganyiko, ndio nampatia mwanangu.
Ukiangalia una watoto wangapi?
Na watoto wanne.
Watoto wanne. Ukiangalia wale watoto ambao ulikuwa hujawapa lishe ya hii ya ambayo inaambatana na kiazi lishe na hawa ambao unawapatia, afya zao kwenye ukuaji ule zikoje ukilinganisha?
Watoto ambao nimewazaa alafu hii elimu ilikuwa bado haijatoka, wao walikuwa na maradhi sana. Kidogo mtoto anaugua nampeleka kutibiwa, mara upungufu, maana walikuwa watumii yale makundi matano ya chakula.
Lakini hawa
Hawa kwa kweli sihangaiki na afya zao ni nzuri.
sasa unawaambia nini wakina mama wengine hasa katika matumizi haya ya hivi virutubisho ambavyo vinaambatana na kiazi lishe kwa ajili ya afya ya mama na mtoto?
Kina mama wenzangu na washauri watumie makundi matano ya chakula ili kuimarisha afya za watoto pamoja na mama mjamzito pamoja na familia kwa ujumla. Alafu watumie matembele ya viazi lishe pamoja na viazi vya lishe hivi.
Mtazamaji, hapa tulipo ndipo ambapo uongezaji thamani wa zao la kiazi lishe unafanyika hasa kwa watoto, na unaona ndio pilika pilika zenyewe hizi hapa. Mambo yanakwenda mazuri, watoto wanaona afya zipo kwa sababu ya kiazi lishe. Na moja kwa moja tutakwenda sehemu nyingine na kuweza kuangalia namna ya uongezaji thamani wa kiazi lishe, na huko tutaona utengenezaji wa maandazi, lakini pia clips kwa kutumia kiazi lishe unafanyikaje na maandazi yanaonekanaje. Fuatana nasi. Na mtazamaji wa ITV, bado tupo hapa Negezi katika wilaya hii ya Kishapu hapa mkoani Shinyanga. Kilichotuleta hapa ni kuhusiana na zao la kiazi lishe. Hili hapa unaona bonge moja la kiazi na tembele yake umeiona iko hapa. Hii tayari imesha kuchemshwa, iko hapa tembele inatokana na kiazi lishe, lakini kuna clips ambazo unaziona hapa na vile vile kuna maandazi ambayo yametokana na kiazi lishe. Ndio andazi kweli kweli, na juice ambayo unaiona hapa na hata rangi yake inafanana na kiazi lishe kile chenyewe. Mambo mazuri kweli, safi. Labda atatueleza unaitwa nani dada?
Naitwa Diana Charles.
Wewe umetayarisha mwenyewe, naona unaiangalia. Umetayarisha mwenyewe, tutakunywa baadaye, sio?
Haya.
Haina neno. Unaweza kutuambia namna ambavyo tuanze na mandazi, labda utayarishaji wake upoje,
Nimechukua viazi vyangu vya lishe, nikaviosha, nikavimenya, nikavipika, vikaiva. Nikachukua kinu, nikakitwanga, alafu nikaandaa unga wangu wa ngano.
kiasi gani?
Kwa mfano kama kilo 1, nachukua nusu kilo ya viazi lishe, nachanganya kama kawaida tunavyochanganya tu maandazi ya kawaida.
Ndio, sawa.
Unachanganya unachanganya mpaka unga unalainika. Unaweka sukari yako kidogo kama ni sukari, unaweka na hamira yako, alafu unachanganya sasa, unaweka vizuri. Unaanza sasa kupika kabisa.
Kwenye ule utaratibu wa kawaida ambapo watu wote wanafanya, sio?
Kama unavyofanya tu maandazi ya kawaida.
Hapo sasa ndo tunapata andazi hili hapo.
Maandazi.
Na mtazamaji, unavyoona huwezi kuona tofauti na andazi lingine, lakini tofauti uliopo hapa, andazi hili ni tamu. Mmoja kati ya mandazi ambayo sijawahi kula andazi linalochanganywa na kiazi lishe, lakini ni moja kati ya andazi tamu, na wataalamu wanasema kwamba ni andazi bora hasa unapotumia kwa ajili ya kitoweo pale nyumbani, mambo yanakuwa mazuri. Lakini tuna clips hizi hapa na yenyewe zote zimetokana na kiazi lishe. Na utaratibu wa hii mnafanyaje maandalizi yake?
Unachukua kiazi chako, unakiosha, alafu baadaye unachukua la kukatia. Ukimaliza kukatia, alafu unaweka kwenye mafuta, unakaanga kwenye mafuta tu kama kawaida.
Kwa hiyo hii haina mlolongo mrefu namna hiyo. Tuna juice hii hapa Na rangi inayoonekana ni rangi ya karoti, na ndio rangi ya kiazi lishe yenyewe. Na hii rangi tunayoambiwa hapa ndio vitamini zenyewe sasa ndio zimejaa hapa. Labda uweze kutuambia utayarishaji wa juice ya kiazi lishe tafadhali.
Unachukua kiazi, unakimenya, unakipika, kinaiva, unakitwanga kwenye kuni, kwenye nani?
Kwa kipika maana unakichemsha, sio?
Unakitwanga kwenye kinu kama una blender. Unaweka kwenye maji ya moto, unaitikisa mpaka inalainika. Alafu baadaye kama unataka uweke na ladha, unaweza kuweka ladha ya ubuyu au ukwaju kwa mazingira yetu ya huko.
Yote utakayoamua mwenyewe. Unaweza ukaweka tu ukwaju au ubuyu peke yake, au unaweza ukachanganya hata vyote.
Hata ukwaju tu pekee unatosha.
Ukwaju peke yake inategemea na ladha ile ambayo wewe unahitaji.
Unayoitaka
Unaweza nikaweka na kitu kingine, hata passion labda.
Unaweka.
Vyovyote unaweza ukaweka
Kwa sehemu yetu ya huku unaweza kuchanganya tu ukwaju na ubuyu, lakini kwa sehemu nyingine unaweza kuchanganya mananasi, machungwa au mapera,
passion na matunda lingine lolote lile.
lolote mradi ni tunda.
Hapa tuna tembele ambayo inatokana na hiyo kwenye kiazi, jani la kiazi lishe. Hii maalum kabisa mnatumika kwenye kuweka kwenye nini?
Kwenye viazi tembele natoka kwenye viazi lishe.
Ndio. Unaambia nini wa mama ambao wanakutazama sasa hivi?
Na wasii tu kuna mama wenzangu na jamii nzima, tutumie viazi lishe, vina umuhimu katika mwili wetu, vinaboresha kinga za mwili.
Na mtazamaji wa ITV kutoka katika kijiji hiki cha Negezi, katika zahanati hii ya Negezi hapa Kishapu, na umeona mengi kuhusiana na uongezaji thamani wa zao la kiazi lishe, na hapo unavyoona nina juice ambayo inatokana na kiazi lishe, juisi moja tamu sana, na tumefahamu namna ambavyo inatayarishwa, na rangi ambayo unaiona hapa ndio rangi halisi ya kiazi lishe, na wataalam wanakuambia rangi hii ndio imebeba ile vitamin A yenyewe. Na hata umeona mandazi yale ambayo yanatokana na kiazi lishe yana rangi hii, rangi ya carrot, na vitu vingi ambavyo vinatengenezwa kutokana na kiazi hiki bora kabisa kwa afya ya mama na mtoto, ina rangi hii. Na sasa tutaelekea katika kijiji jirani na hapa tulipo kwenye zahanati hii ya Negezi, na kwenye kijiji hicho tutakwenda kuangalia namna ya uhifadhi wa viazi hivi vinavyotoka shambani na kwenda, kwa sababu tunajua vinavunwa kwa wingi na vinaweza vikatumika mwaka mzima. Namna gani wanavihifadhi? Endelea kufuatilia Shamba Lulu moja kwa moja kutoka Negezi hapa Kishapu mkoani Shinyanga. Na mtazamaji wa ITV, kama ambavyo tumekufahamisha katika sehemu yetu ya kwanza ya kipindi hiki katika kukueleza kuhusiana na uongezaji thamani katika zao hili la viazi lishe, na hapa ndipo ambapo viazi vimehifadhiwa, viazi hivi lishe, na tutambue vimehifadhiwa kwa muda gani sasa katika eneo hili lote. Upo hapa chini vimesheheni viazi. Kinachoendelea hapa ni shimo lingine la pili ambalo mkulima wetu huyu anajitayarisha kwa ajili ya kuhifadhi viazi. Bwana Dogan, samani kidogo, dakika chache. Tukija hapa naomba tuje hapa kwanza, alafu tutakuja huku ili uweze kutueleza hatua kwa hatua ili watu waweze kujifunza namna ya kuhifadhi viazi hivi. Tuanze kupata maelezo kutoka kwake, atueleze namna ambavyo amehifadhi humu na kwa nini ameweka bomba hili hapa, na baadaye tutachimba tuweze kuona kiazi kama bado kina nafasi ya kuweza kutumika kwa matumizi ya binadamu. Kwanza shimo ambalo lipo hapa na viazi ambavyo vimewekwa hapa, shimo lina ukubwa gani na viazi vina wingi gani?
Tunaweka shimo, upana wa shimo kulingana na viazi vyenyewe.
Na huku chini vipo gunia ngapi?
Yaani mwanzo wa kuweka kabisa ilikuwa junia moja, ila kwa nilikuwa navitumia. Sasa hivi ukivifukua haviwezi kajaa junia, labda iko robo junia.
Kwa hiyo unafukua unatumia na baadaye unafukia tena.
Nafukua, nafukia tena, nafukua, natumia. Nikishafukua yani naweka pembeni, narudishia, wanachukua, nachukua mke wangu anaenda nani kuanza kazi ya kurekebisha nani namna ya matumizi ya nyumbani.
Tunavyoangalia hapa, wakati mwingine mvua inanyesha. Mvua inaponyesha maji yanaenda chini, hakuna athari yote ambayo inakwenda kwenye kiazi.
Kwanza unaliona hili nani bomba, yaani nimeliweka kwa ajili ya kwamba yani viazi vimo ambavyo vimo ndani visije vikaharibika labda na joto, yaani hili bomba ni la kutolea hewa ili visiharibike.
Inaponyesha hapa Kwenye hali kama hii hapa, maji yataingia, yanavyoenda chini hayaathiri kiazi kilichoko chini.
Haiwezi kuharibika.
Kwa nini?
Halafu yani shoti huwa hapa nani katikati ya hili bomba, yakiingia maji kwa kupitia kwenye hili bomba ataenda kutulia kama yako kwenye chombo. Kwa hiyo ikianza kunyesha mvua tunachukua ndoo kama hiyo unaleta hapa unafunika mpaka mvua iache kunani imalize kunyesha ndio unatoa hiyo ndoo.
Hebu tuambie humu ndani sasa hivi tunaona mpaka majani yanaota haya. Hii ni majani ya kiazi. Ina maana huko ndani kiazi mpaka vimeanza kuota, si ndio?
Sawa.
Sasa hakuna tatizo lolote ile kwa sababu kilikuwa tayari kimeshavunwa na hapa tayari imekuwa kama mbegu sasa umekipanda, badala kitakuwa kizuri kwa ajili ya matumizi.
Yaani unaona haya malando. Yaani malando haya yanakuonyesha dalili ya kwamba viazi ambavyo viliomo chini ya nani ya hili shimo ni vizima, havijaharibika. Ingekuwa vimeharibika haya malando usingeyaona. Hata sasa hivi nikifukua nani kwa matumizi ya nyumbani watatumia kama kawaida, lakini viazi vyenyewe ni vya mwaka jana.
Mwaka jana mwezi wa ngapi?
Mwezi wa 7.
Teknolojia hii pengine ulipata wapi namna ya kuhifadhi chakula chini hivi kwa muda mrefu na visiharibike?
Nilipata kupitia katika nani hawa wawezeshaji wa semina ya namna ya utunzaji wa viazi lishe ambao walipata hii semina wenyewe, sawa na kwamba walimu kama wa kina bwana shamba wale nani gay walituchukua wakaenda kutufanyia shamba darasa kule nani zahanati kule, wakawa wanatufundisha namna ya kuhifadhi viazi lishe ili viishi nani vikae muda mrefu bila kuharibika.
Vinaweza vikakaa humu ndani kwa muda gani?
Yaani vinaweza kukaa ndani kwa muda wa mwaka mmoja. Kwa mfano sasa hivi si mwezi wa 5, imebaki miezi hii miwili zikamilishe mwaka.
Ndio. Miwili.
Maana vikishakamilisha mwaka sina hii nani hali tena imeshakuwa nani imekauka, vita nani vitamaliza maji, yani viwe nani vyepesi kama si tuseme kama karatasi.
Ndio. Sawa.
Ila kusema kwamba zimeharibika zimeoza hamna, ila vitamaliza ubora.
Hebu asante sana mtazamaji wa ITV, kama ambavyo unashuhudia maelezo haya kutoka kwa Dogan. Dogan, nyanyuka bana. Na moja kwa moja hapo utapata nafasi ya kuweza kuona kilichomo humu ndani. Na je, haya maelezo ambayo umeyapata yanaakisi kile ambacho kimo humu ndani? Kwa hiyo unaweza ukachimba sasa ukatuonyesha kilichomo humu ndani.
Sawa.
Mara ya mwisho kufukua ilikuwa lini?
Mara ya mwisho kukua hapa mwezi wa kwanza. Tayari vile vingine pale kitalu vikawa vimekamilika. Kwa hiyo wana
Na ulikuja kwa sababu shambani kule una viazi vingi, sasa ilikuwaje tena ukaja kwa ambazo umevihifadhi umekuja kuvichimba kwa ajili ya matumizi? Kwa nini hukuchukua viazi ambavyo viko shambani?
Kwani sikutu vilikuwa bado havijanani
Au vilikuwa bado? Vilikuwa bado havijakomaa?
havijakomaa, vilikuwa bado vichanga. Maana hivi viazi kutumia mpaka nani karoti yake ikoze. Ikiwa nani karoti haijakoza, yani hapo
Inakuwa bado. Vinakuwa vimetoka lakini ile carrot bado
kwa hiyo ile nani vitamin A itakuwa bado.
inakuwa haipatikani. Viazi ndio kama hivyo unavyoona, vimetoka na tayari vilikuwa vimeshaanza kutoa mizizi na bado kiko kwenye hali nzuri kabisa. Kama kimechimbwa leo, lakini kiazi kimehifadhiwa tangu mwezi wa 7 na karibu kinakwenda kinakaribia mwaka sasa hivi tangu kimefukiwa. Kilitoka shamba kimekuja kuhifadhiwa kwa njia hii ya asili, lakini mpaka leo bado kipo. Basi na moja kwa moja Bwana Dogan uweze kutuambia, na kiazi bado kinaonekana kina ubora ule ule ambao ulivyotoka shambani. Kinakaribia mwaka sasa hivi, lakini bado unakiona kina hali hii. Lakini je, vipi ndani? Hebu tuangalie mambo ya ndani. Hebu naomba hicho kisu. Hebu kata bwana. Pia shamba tuweze kuona kina hali ile ile. Naona bado kiazi kina hali ile ile, ubora ule ule, ile rangi ya carrot ambayo ndio inasheheni katika kiazi lishe bado ingali inaonekana. Inatosha, inatosha. Na kama unavyoona Kiazi hiki hapa moja kwa moja bado una mizizi. Kwa hiyo hivi sasa hivi unachokufanyaje? Umecho ambavyo tumevitoa hapa vinaenda kutumika nyumbani hapa ama tunavirudisha?
Yaani hivi tulivyovitoa hivi, yaani vimeshatosha kabisa, haina haja ya kwenda kutumia. Kama labda una uhaba wa mbegu, unachukua hii nani mimea unaitoa toa hivi, unapeleka sehemu, unaenda kutengeneza vitalu, unapanda tayari unazalisha.
Hizi hizi na zinatoka.
Na zinatoka kama hivyo.
Nice. Na mtazamaji, hebu Bwana Doga naye unaporudisha hii ili uweze tuje kutuonyesha sasa namna ya kuhifadhi viazi hivi ambavyo tayari vilitoka shamba na viko hapa kwa ajili ya kuhifadhiwa. Sasa tutakuja Doga na atatuonyesha namna ambavyo atahifadhi kupitia kwenye shimo lingine ambalo alikuwa akilichimba hapa. Rudisha tu udongo mara moja, alafu tuje tuone huku. Tunapata nafasi ya kuweza kufahamu sasa namna ya kuhifadhi viazi hivi. Hapa tuna majani, hapa tuna udongo, pale tuna viazi, lakini pia tuna bomba ambalo lile litawekwa hapa. Tutafahamu yote namna ambavyo inahifadhiwa kiazi hatua kwa hatua. Bwana Dogan, nafasi ni kwako sasa uweze kutueleza.
Yaani nitaanza nani, nitachora duara yenye upana wa hatua moja. Kwa mfano nani, hatua moja sawa sawa na mita moja, yaani hivi kila upande. Sasa ukishachora hiyo nani duara, unaanza sasa kuchimba. Niweke udongo kidogo, unasambaza hivi. Namaliza kusambaza, naweka ili nani bomba, shikilia. Nachukua majani kidogo, sawa,
Ndio.
nayatandaza ndani ya shimo, nayasambaza yani
Kwa kiwango gani?
kwa yani sio labda majani yani unapotandaza hivi majani hii yani viazi unavyokuja kuvipanga humu huenda yani visiharibike, yani kwa mfano unaweza kukuta hayawezi, si yameshakauka.
Ndio. Majani hayawezi kuota humu ndani. Tuendelee.
Ukishapanga hivi nani majani, unachukua sasa nani viazi.
Chukua tuweze kuona.
Unaanza sasa kupanga haya manani maviazi, unaona, yani unazungusha shimo lote,
Na lazima uanze kwenye utaratibu huu.
yani hamna, ziko njia yani kuna aina nyingi za nani njia nani ya pili ya utaratibu kama huu, nazungusha yani mpaka shimo lina
Na kupima ngazi unafanyaje kujua kama hii ndio ngazi ya kwanza?
kupima ngazi. Kwa mfano kama nilivyopanga hivi tayari hapa, yani duara yote imeenea, ndio ngazi ya kwanza unafunika, alafu unaleta tena ngazi ya pili.
Ndio ngazi ya kwanza. Pili, unaweka tena maji, nyasi na udongo, unaenda hivyo hivyo
Hivyo hivyo mpaka shimo lijae.
liwe limejaa. Kwa hiyo baada ya hapa tu inayofuata ni kurudisha udongo sasa ndani na mpaka level hiyo.
Kurudishia udongo
Kwa hiyo tunaweka tena majani, ndio udongo unakuja. Ile hatua ya kuweka majani tena inaendelea. Ina maana unavifunika viazi, hata udongo unapokuja usiende moja kwa moja kwenye kiazi, unafikia kwenye majani.
kwenye viazi
Na hii ndio inafanya usalama wa kiazi uweze kuwa mkubwa zaidi na kiweze kuhifadhiwa kwa muda mrefu zaidi.
kwa muda mrefu.